Mtumishi wa Bwana Gwamaka wiki hii ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram akielezea jinsi wanavyofanya ibada za mitaani kwenye kundi lao la Essence of Worship ikiwa inakwenda kwa jina la Street Worship. Hii ameelezea vizuri zaidi kwa nini wanafanya ibada za mitaani kuweza kuzivuna roho, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri jina langu kwa mataifa yote mpate kuzivuna roho. Na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuzivuna roho hata mitaani. Lakini hii sio kitu geni kabisa Tanzania, watu kufanya ibada kwa mitaani. Kama utakuwa ni mkazi wa maeneo ya Feri, Mnazi Mmoja, asubuhi mapema kabisa wakati unaenda kazini ama ukiwa na mizunguko ya hapa na pale ya kutafuta riziki ya kila siku, utakutana na hawa watumishi wa Bwana wakiwa wana maiki wanahubiri, lakini pembeni kuwa na chombo cha sadaka. Hii imekuwa inaleta tafsiri tofauti kwenye dini ya Kikristo kwamba mbona dini ni kawaida kuwa kama biashara, kwamba kila mtu sasa hivi akitaka tu kupata fedha kwa urahisi basi anachukua mic anakuwa mhubiri na nini, lakini hivyo sivyo ilivyo. Kama nia ya mtu Mungu ndio anaiona mwenyewe kwenye moyo wake, lakini wengi hufanya hivyo kwa sababu kumtumikia Bwana, ndugu yangu, ni wito, asikwambie mtu. Kulihubiri jina la Bwana ni wito. Ukiwa huamini kama huu ni wito, hebu jaribu siku moja na wewe, kama unafikiri kuweza kufanya hizi street worship ni kupata sadaka, ujaribu kuweza kufanya hivyo, inakuwa sio sawa. Lakini tunaamini kwamba watu wanavunwa roho zao kupitia kwa namna hiyo. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana Gwamaka ameweza kuelezea kwa upana zaidi kuhusiana na ibada za mitaani. Natamani na wewe pia uweze kumtazama.
Nimeona pia Tanzania kuna watu wanafanya. So it is not a new thing, lakini maelekezo yanawezekana yakawa yanatofautiana kwa kila mmoja. Tunaweza tukapewa the same thing, lakini kuna details ndogo ndogo ambazo Mungu anatuwezesha kuweza kuzisikia na kuzitofautisha, na hicho ndio kinachosababisha mwili wa Kristo unajengeka. Haijalishi nani anafanya na anafanya kwa namna gani, lakini the end product, kama Mungu ndo anachukua utukufu na ufalme wa Mungu unakuwa, inabidi tufanye. Na ndio maana usisite kufanya kitu hata kama umeona wengine wanafanya, kwa sababu Mungu ana details tofauti tofauti. Na ndio maana waimbaji wako wengi na kila mmoja Mungu amempa kitu chake cha tofauti. Usisite kufanya jambo kwa sababu labda kuna watu wengine wanafanya.